It's a tall babe, this one. Ina depend tu namwangalia na angle.
Kuna one of my nephews aliuliza, ukikuwa mkubwa unataka utoshane na nani? Akasema Auntie Timaaa.
Aki jamani.
The parents laughed. They're like, no, bruh.
Uh-uh. Mnatoshana sahi.
Aim higher.
Mnatoshana sahi. Kuwa msem confident. Si ati kuwa msem confident, work on your insecurities. Juu huwezi tu amka useme, ah, mimi ni ule donga leo. Toke huko nje, mzee akwambia hizo meno zako nunua zingine uanze kulia. Z, work on these situations. Pole pole, but with haste. Juu pesa haitakungoja hivyo. Hello and welcome back, everybody. Forget this babe that's taking selfie is over here. She's not serious at work. That is the problem with the people that I know. They are not serious with work. But welcome back. Because if you missed us, we done missed you too.
We missed you.
If you didn't,
We are back. Did you miss us? Because we missed you.
and if you didn't miss us, won't give two shits.
Yo.
This is the Let Me Ask You show, man, for the Ladylike Lusambili channel. Log in, tap in, tune in. This is what's up, yeah? And I'm your host, Sharon Lusambili. This babe right here.
Timaaa.
That's what's up. Timaaa. Timaaa.
Turn it down low.
Turn it down low. Talking about kwenda down low, mi niko na swali.
Ask me.
Swala nyeti. Swala nyeti.
Swala la buguda.
Swala la bugudha limekuwa linanibugudha, by the way, for a couple of years, yeah?
Buguda.
I'm trying to figure out, do you think physical insecurities have an impact on your professional output? Mimi ni msee hapa.
Hey! I never expected it.
You can't especially usizubae kando yangu.
I never expected it. Yeah.
How?
To some extent it could, or in some instances it could, not necessarily all the time, but sometimes it could.
Niongeleshe na examples.
Oh. Oh, I feel like sometimes it does.
Talk to me with examples.
I've been small my whole life, but it started becoming very noticeable when it tulifika class 6, when now people started shooting and leaving me down.
Oh, really? Oh, yeah.
Yeah, because before then we were all small. It wasn't really a big deal, but I was a small, I've always been small.
Yeah.
Getting into the professional life, so many times, like I have walked into meetings and people have been like, yeah, kwani we are bringing children. Yeah.
That's not nice.
Yeah. One time I was on a call, and this was a call hata hajaniona.
Yeah.
And then so tumeongea dadada, akacall huyo msee mwingine akamwambia, ah, mbona nimepigiwa simu na mtoto?
Shit.
Haya, but it was but okay, all in all, like, yeah, mi hucheka tu, because sasa ndadu.
I mean.
Yeah. And then sometimes I feel like you stand to say something, or not even stand, but like you say something and it's like, huyu anatuambia.
But for you, you will need to stand.
See? See?
You will need to stand.
So it kind of does, because sometimes pia inakuonyesha, hey, like, will they listen to me? Yeah, will they even hear what I'm saying? Yeah, because sometimes you can visibly see this person is just like, what the hell? Like, huyu ni nani na anasema nini? But on the other hand, there are those who are so amused that, like, and they can't hide it. Mtoto anakuangalia lako.
I'm like, sir, you're staring. Sir, sir.
Ama ako tu like, ama mwingine ana grin, ana smile, like ile tu ya, ah, kiga.
Aki jamani, maskini.
So like it's, yeah, it's not always negative, there's that, but pia I'm like, so it does affect in a professional nini.
Ooh. Okay. Yeah, I think the most I've gotten with physical appearance, of course, I was denied a job because the employer said they couldn't trust me with their work because I'm young.
Ulikuwa unakaa choko shama. Oh, mtoto.
Yeah.
Oh, okay.
It was a couple of years ago. I think I was 22.
Oh, ay, aki, we are old. Hadi 22 is young.
22-year-olds wanajiita wazee.
I know, right? Because I remember I did an interview for, I think, digital, yeah, social media.
So the digital marketing.
That one. Yeah, digital marketing for some company in Lavington. And I lived so far away. I was so broke. So that means I had to walk, walk sana sana before nifike hapa pali niko.
Yeah.
And then we had such a good conversation. She asked, what do you think your responsibilities are going to be? What salary do you expect? Mi najua niko on kizungu ya kutafuta pesa nimeamka nayo asubuhi. Tuko job, tuko shambani huko tunatafuta mawaru. We had a great conversation. And then towards the end, she was like, I'm very confident in the things you say you can do, but I'm not sure I would trust my brand with someone as young as you. I am not sure you're mature enough to be in a work setting. I'm like, girl, what you mean?
Yeah.
Girl, what you mean? You heard me. Niko on.
Kwani sitakuconvince.
Yeah. Like, I've done my best. I'm 22. I don't even know what people do in interviews like that. Like, because sisi ni wale wa soma kwanza ndio utafute kazi.
Yeah. Utafute ka ukweli, ukweli, ukweli.
You know.
Yeah.
So I had given it my all, and it wasn't anything that I said or any like incapability of what I would do as an employee. It was just the fact that she thought I was young for a job.
So is that physical or is that age?
I don't even understand. It's physical because we didn't talk about my age anywhere.
So mbona alisema you're young? Like alisema tu you're young from nowhere. Hakuwa anajua uko 22. Oh, I thought tumeongelea age cause mbona akwambia uko young?
Maumbile labda. Niko hii ni baby face kweli.
Liujuso linaoloweza
Lijuso linkauka jamani.
kupiga hedi hapa.
Imagine alininyima kazi tu hivyo na nikikutana naye nitakupea job.
Labda hata hiyo brand X kama ali.
Juu sasa hata sikumbuki ni gani. Na nitakuingiza kwa market wewe. Ngoja tu. Sasa najua wasee wa hizo digital marketing wengi. But yeah, aside from that, I think my voice and my appearance are two different things. Because I'll be out here talking to people, getting clients, having proper discussions on the phone. Tukipatana kwenye physical meeting ananipita niko cheki, bro.
Ni mimi, rudi hapa. I get that.
Hey, you know.
I think because we are small, pia, our voice speaks.
Yes.
Because me, I'm loud and my personality is also very loud.
Yeah.
Like I'm bubbly. So I think that compensates kind of.
It does. It really does. Because now my voice is a bit much deeper on the phone. And then jana usiku msali wa Uber aliniuliza, ni wewe nilikuwa naongea naye kwa simu? Iko ni mimi yo. It's me.
Just me.
It's me. There was another day I was bablas. And then my if you know what I mean. Kama hujui bablas, kuna msee ataandika kwa comments. Nilikuwa mababulas, eh? Ngware. Ngware narauka, Mama Sharon anapiga simu. Niko okay. Juu siwezi hata simu ya Mama Sharon hata akipiga saa nita receive. Niko hello. Mama Sharon anauliza mtoto wangu yuko, unaweza mpea simu niongee? Niko hey, nani madam?
Tis I.
It is I.
You speak it to them.
To them, to them, to memes, to I and I and I. Imagine Mama Sharon ajui alizaa nani. Like straight up she was like, hey, na mbona unaongea kama baba asubuhi? Niko cheki mambo ya Mungu sana nitaduaje?
Well, how we going to deal with it?
Why am I in it?
Well, now why am I in it?
Why am I in it?
Why am I in it?
So that whole disconnect, like I always see it in people's faces every time tukipatana. Kama nilikuwa, if we started the conversation on the phone, tukipatana lazima msee a comment ngori ni gani.
That's true. That's true. That is so true.
Mi nami nitawa surprise mpaka mnizoee.
That is so true, my God.
Yeah, so yeah, aside from that, I wacha
That is so true. Our friend's husband, Juzi too, was telling me at the first time so and so was talking about you, like amesema Fatma Muhaji.
Yeah.
Fatma Muhaji. The first time naona huyo Fatma Muhaji kako kule.
Kako pale down, kako pale down kana kusort. Kanafanya ma 1 2.
That was so funny.
You need, guys, you need a Fatma Muhaji in your life. Mi nawashow.
You need me.
Mi nawashow.
You need us.
Katakuwa kana control huko chini lakini kako on.
Huko chini was not necessary. Like, mbona unanifanyanga hivi emotions zangu? Like, unanipeleka juu unaizima. Tuko kwa roller coaster, tuko hivi, shup.
Usizubae kando yangu.
That's where I go wrong.
That's where you go wrong.
I get excited alafu nakumbushwa.
Mm-mm. Back to your place. But yeah, that's what's up. I also think so. I think physical insecurities will definitely reflect on your professional output. Because, yeah, kama unajishuku unasema, yeah.
Unajishuku kinda, you're like, or you feel like you need to compensate more.
Na ukisema tu, hey, hii dress kwa hii meeting leo haiwezi, hiyo meeting haitaweza. Mi nakushow, 'cause utakuwa hiyo meeting ukifikiria dress yako na umesahau kenye unafaa kuwa ukisema. So basically that's the most layman example we can ever have of that situation.
Yeah. But it could get deeper.
It could get deep. Oh, much deeper. I could go on and on. But tusifike hapo juu mi ukasirika siku hizi.
That's what who said. Oh.
Mu jam. Takumbuka tu kitu ile happen ni jam na nianze kurant hapa for 1 hour.
And we don't want that now, do we?
Hatuna hiyo gidhaa.
Labda wale wasa walisema they want long episodes. Maybe hao.
Wase wa long episodes tunawashughulikia. Just not today.
Slow.
That's our long episodes. But anyway, yeah.
Slow.
So basically what we're trying to say is shughulikia your physical insecurities before you get into the place of work. Kama unajua wewe ni msee unaangalianga tiri zako uko guy, hizi nazo zitaweza boardroom. Shughulikia hiyo stuff kwa home.
Mbona unafikiria Tiri's boardroom? Like,
Wewe jua nini inaendelea huku kwa hizi ma industry huku nje.
Tiri should not be your concern. Like, do you want to no, let's unpack that. So should they be big? Should they be small? How are titties?
So it depends with whoever you're going to talk to. You know the people you work with. My boys enjoys blessed titties.
Oh my God. No! Do not do it.
And you're going to pitch for a show or something or a commercial with this boss, and you need him to say yes to this budget.
So aende onyeshe titties.
Si uende uonyeshe, ukuje tu nazo kama hujazisahau home. Sijui kama unani understand. Usiziache kwa pillow. Unacheki, hii ni important. Come nazo. Sijui kama unanipata. Hii sio day ya kuziacha home. So kama utapiga masocks zako hapo kwa push up, ndio ujue ukwe forward facing.
I'm done with you.
Forward facing ni unnecessary.
I don't endorse this message.
Nakushow. Ni example tu.
Unasema tu.
Mi nasema tu nitoke. Ni example tu.
Ni sawa tu, nimekuelewa.
So kama unafaa kuwa forward facing, shughulika kwa kioo home. Kama unahitaji kupiga the masoksi, ndio ukuje job kama uko confident, unasema sasa huyu bosi leo acha nimkute. Mimi nishakushow.
Following that up with Nimkute is diabolical.
Simkuti ile yenye unafikiria.
Wacheni kukuta.
Nataka nimkute na hii picha, approve hii budget, wewe na nini?
Sawa. Hey, the end justifies the means, guys.
Bosi, bosi.
Basically, hivyo ndo anatuambia.
Mi nawashow tu. Sijui kama tuna understandiana, lakini
Do with that as you wish.
yeah, but yeah, bottom line ni kuwa msem confident. Si ati kuwa msem confident, work on your insecurities. Huwezi tu amka useme, ah, mimi ni ule donga leo. Toke huko nje, mzee akwambia hizo meno zako nunua zingine, uanze kulia. Work on these situations. Pole pole, but with haste. Juu pesa haitakungoja hivyo.
Pole pole, but with haste.
But make haste. Yeah.
Oh.
Jua vile uta
But kuna vitu kaa huwezi change. I suggest just get over it. Like height, I can't get taller. Tall, you can't get shorter.
Damn. True.
Yeah, just accept.
True.
Because people, sometimes someone asks me like, so you do you feel bad? I'm like, there's nothing I can do about my height.
Feel bad for what? It's not like you've been taller than this before. This is the tallest you've ever been.
Miss Check.
Shit ni funny.
Umebonda.
This is a tall babe, this one. Ina depend tu namwangalia na angle gani.
Kuna one of my nephews aliuliza, ukikuwa mkubwa unataka utoshane na nani? Akasema Auntie Timaaa.
Aki jamani.
The parents laughed. They're like, no, bruh.
Uh-uh. Mnatoshana sahi.
Aim higher.
Mnatoshana sahi.
I love him though.
Me, I think in like 3 or 4 years, all my nephews will be taller than you.
He's my peeps. Oh, for sure.
Yeah. Because the first one is already taller than me.
Ah, for sure.
It's a problem.
Ah, watoto wanakuja mbio, watatupita tu, ni sawa tu, it's fine.
Mbaya. Yeah.
Tuko tu na pesa. Because ukikuwa na pesa, ain't nobody gonna know you're short.
Ish. Yo.
Because my pocket won't be.
Mm-mm.
Because my paper long, on God. Yeah.
Vile amesema. Nayo shilingi na ni waste your time.
Shida yako.
Lakini kikamta washo.
Wewe endelea kuambia na una shilingi.
Iko, lakini hii fulani kuna yenye nadai. Kuna fulani specific.
Kuna yenye unataka hiyo.
Kuna fulani specific sijui pali iko. Hiyo ndio nadai ikam hivi.
I get it. I get it.
Enda washo. Sasa ati kutakuwa na signs azi. Mi billboards.
Hey, there will be signs.
Mimi mnaweka signs ndogo ndogo za Kimathi Street. Mimi nakupiga billboard.
But mbona ulipie billboard? Let's talk about it. Why put up a billboard for a personal thing? Kawa wenye wanaweka billboard for baby shower, sijui billboard for...
Because I can afford it. As long as I can afford it without denting my pocket.
Ah, that is just nonsense.
Naweka zikiwa mbili zikimeangaliana.
Una feed kanjo na hizo pesa tunajua kule zinaenda kuibwa na kina nani. Okay, that's besides the point. Unatupea business yako enye hatufai kwa tunajua. It's not a must. Wacha ikwe commercial.
Cheki, cheki.
Let billboards be guys, billboards should be commercial use.
Cheki. Cheki dem.
Usitake personal business kwa billboard.
Cheki. Nitaweka.
Hatutapita hiyo njia.
Au mtapita. Maana unajua nitadua aje?
Hatutakupea ROI. Hatutakupea ROI.
Nitaiweka hii side ya barabara.
Nice.
Msi anatoka huko anaicheki. Alafu niiweke ile side pia, msi anatoka huku anaicheki. Lakini hizi mbili zimeangaliana. Na zote ni mimi tu niko hapo. Mambo yangu tu hii.
Wewe jibambe.
Juu kuna kichele yo. Kichele iko.
Yo kichele tu si unipeleke tu nayo nikawatch F1 ama nikawatch Nairobi City Thunder wakienda.
Mtu wa wewe si jipeleke na kichele yako.
Unajua wame qualify for BAL. Haya Dera.
Jipeleke na yako, mimi yangu.
Fidel. Fidel alinisalimia, I felt like crying.
Hapo hivyo nini ile time mlienda kuwatch game.
Nyayo tu.
Unalianga nini ukisalimiwa na wase?
Kasarani. Aki mi sijui mbona, I don't know.
Like, why is your first reaction crying? Mimi nitakulima coffee next time.
See happiness. Aki, but I felt so bad, but nililearn lesson.
Unalia ukiwa happy.
Especially like usifollow our say for photos. Like they accept, yes, but they have to. Like they can't tell you no, because it's the obligation. I felt so bad. I felt like
You can't tell someone no.
I don't think they can.
Would you?
If it's I don't know.
If you were a public figure and someone comes up to you, like right now.
If I'm in my personal duty, I would say no.
Yeah.
But if I'm in games, kawa game, wametoka kucheza game, like everyone was happy wame qualify, so tumekimbia kwa court, we're just saying selfies, selfies. But I could tell some of them were not for it. Yeah, like Fidel was really, really happy. Like him, he was participating in the video and all that. Like, yeah, like most of them are really.
Ni showbiz, yeah, but mi kas
But kuna wenye you can just tell are dying.
die hizo story pia mi sidai.
But they just do it.
Natoka hiyo court ka nimeenda huko backside.
But no, they can't be mean. They can't say no. I don't think they can say no.
That's not being mean.
It's me.
That's not being mean.
Like, when I imagine some amekuja, hi, can we take a photo? And they're like, no.
No.
Guy, that's so harsh. So I mean, nimejiambia me, I'll stop asking celebs for photos and selfies.
It's not. It depends with how.
I'm gonna stop.
Yeah. Don't ask them, just go take.
Ah, no, it's not.
By the time wanaangalia hiyo selfie ushachukua kisogo. Umeenda nayo.
Waongea hivyo na kunao, wewe utapewa utakuwa unafanyiwa hivyo.
Hatuwezi kosa kujua kisogo ya BN.
Wewe hujui watu wangapi wanapenda karakta yako kwa bwana chairman. You don't know. You're gonna be there and then you'll tell me. You'll tell me.
Kisogo ya BN hatuwezi kosa kujua inakaaje. Wewe ipige tu kama tumeenda.
But this one introduce kwa watu.
Kina nani? Niandike list.
Ndakuandikia. I just want to say hi. I just kwanza Chimano. I would really love to meet Chimano. I feel like Chimano is vibes.
Sijali. Takuhook up.
Maneno haya si mageni jijini. Labda kwa mgeni mjini.
So unataka niseme no, itakuwa mean.
Tushe. Tushe. Too fucking shit.
That would be so mean.
That would be so mean.
That would be so mean.
Yeah, but anyway.
Tulikuwa tunaongea nini kwa hii episode hata?
Oh. Bottom line, pesa ya billboard nipatie niende ni watch Nairobi City Thunder wakienda kushinda game huko Rwanda na South Africa. Sawa?
Above line. Wachana na bottom line, above line.
Usitumie pesa kuweka nonsense kwa billboard.
Imagine pesa yangu nitaitumia kuweka nonsense anywhere I want as long as I can afford it.
Mi nipe niende South Africa nika watch ball.
Takupeleka bado, lakini utakuja upate zimeangaliana.
Oh. Bado.
Tutaishia hivyo kama upate zimeangaliana hii design.
Ah ah, nipeleke F1 bas.
Sawa.
Ah ah.
F1 tutaenda. Airport ukimaliza tu kutoka hivi unakuta zimejiseti hapo.
Wa. Sawa basi.
Mimi nimekushow nikitaka billboard na niko na kichele ya kuweka billboard. Hiyo billboard mtaicheki cheki masiku kadhaa. Kitoka hiyo side, kutoka hii side
Haunitishi tishi, haunibabaishi.
tuko on. Tumia pesa ikuzoee bana.
Mi wache nizoe kwingine. Haitanizoea billboardini. Hey.
Mimi niko idhaa ya kujiweka hadi kwa chupa ya maji.
Hey.
Mnakunywa maji mkiniangalia tu.
Hey. Kwanza nanunua. Wewe.
Mnakunywa Keringet mkiniangalia tu mimi.
Quest pesa nayo najua nitawe, but I know where it is going, not on billboards.
Not on billboards.
Not on, me, I use mine on sports and things like that.
Unaweka sasa ndio nakushow, unaweka billboard, umejiweka hapo, hapo juu unasema I'm going to F1.
Hakuna billboard naeka.
See you next week.
Why ndo aniroge? Ndege yangu icrash.
Enyewe pia kama mchewe wachawi hawa.
Ndege yangu icrash.
Wachawi wanaweza kufanya mbaya.
Ah ah, please.
Hawa wachawi wanaweza kufanya mbaya.
Mtanionea, mtashangaa tu wewe udem siku hizi anapost ako sijui wapi.
You know.
Mimi nayo nitatembea.
But unajua nini? In conclusion, tumekuambia work on your insecurities ndio zisi show up in your professional output.
Conclusion. Yeah. Nilikuwa nimesahau imetoka.
Si tuko serious hapa, mdomo tu. Kemouth. Hapa tu. Hapa tu.
Oops.
Bottom line tu. Fanyia pesa yako kenye unataka bana. Fatma sikwambie.
Except for billboards.
Hiyo sana sana.
Stop that nonsense.
Hiyo ndio nonsense tuko on nayo sana sana.
Stop that nonsense. Stop it.
Ngoja nikuwe kwa billboard. Ngoja, siwezi.
Stop it.
Haya, pale kwenye quick fire.
Oh, no, she wants to embarrass me.
Na leo ni easy busy. I only have 3 easy ones. What was your first salary?
Yo.
Najua hii ni swali wanaulizanga maselebu huku nje. Quick fire.
My first salary.
Yeah.
I think it was 20,000 nikiwa campus.
Ulikuwa unafanya nini?
Part-time job kanauza nguo Westgate.
Walai.
That's how I met kina Annabelle Onyango. Okay, I didn't meet, like she was the one. She was doing that pop-up thing. Yeah, so I was working for one of the brands.
20,000 ni pesa nyingi bana.
Yeah, at that time, because I aliniambia 20,000, nilireact, nika nimepewa milioni.
Mbona?
I was like, I take the job.
When do we start?
When do we start? Are you free Monday? I'm free Sunday.
And free every other day if you don't give me the job.
Woo! So siku sikuwa na class, nilikuwa nauza nguo.
Hey, sensational. That's good to know. First baby name that comes to your head right now. Go.
Jabari.
Jabari. Is it an actual baby?
Yeah, it's a boy name.
Yeah, I mean,
Oh, it means brave. What?
like, is it a baby already? I mean, it's a name you want to give a baby.
Oh, is it a baby? It's a name I want to give my baby. But there are many people called Jabari.
Oh, okay. Okay.
Si hata kwa nini kuna Jabari. Kwa Wakanda Forever, the girl was called Jabari. Or the tribe was called Jabari tribe. Something, but it's a name that exists. It means brave in Kiswahili.
You may justify. Iko Wakanda, nina mean brave. I want to give it to my baby. Haikuwa iko serious hivyo.
I didn't expect follow-up questions.
Hey, I'm sorry.
But I was ready with every answer.
When was the first time you bought yourself clothes?
I think high school, ama primary, I think high school.
In high school nilikuwa nanunuliwa nguo bado.
Nilikuwa nanunua nguo bado. Okay, lazima utanunuliwa, yes, but like pocket money mi nilikuwa naenda kununua mastuff.
What pocket money?
I'm gonna pay pocket money. Oh, kwanza you have parents who are still together. Us of divorced.
Yeah.
Unapigia huyu, unaambia oya oya tunafunga shule on this day sina fare.
Unaikuta huku?
Oya oya on this day.
For real.
Ai.
Matapeli Nairobi.
Well, it starts early.
What?
You have to eat from your parents. Who told them to not be together?
What? Mimi they're together but one of them doesn't have a job.
Okay. Well,
Wangekuwa wote na job, ningekuwa na wagonganisha.
Usidhani watu hawana job hawana pesa.
By the way, Mama Sharon.
That's why you're going wrong.
Mama Sharon wewe.
Uh-huh.
Oh, madam, nasikianga tu naweza funga macho siku moja nimpate alinunue a storied plot ya sijui 77 units.
Uendelea kushinda hapo.
Nakuona sana we madam. Na itabidi tumekaa tumehesabu hizi vitu zako.
Unadhani hana do.
Na mbona unaniambianga una pesa wewe?
Shinda hapo.
Si fiti.
Wewe ni wewe hujauliza vizuri. So ulisema forward facing.
Forward.
Go to your mother forward facing.
Mamangu hata si mse unaweza danganya ati sijakula leo akutumie pesa.
Uko mjini unafanya nini?
Bana jo.
Your peers.
Yeye ndiye anataka kukola kwambie cheki kunde zimenibo.
Huh?
Chekesha kichele nataka kuendea the ngurie.
Sasa from kunde to dengu.
Nguruwe.
Oh, nguruwe. Oh, nguruwe. Oh.
But anyway, hebu funge show kabla nianze kuongea kuhusu Mama Sharon tena.
We need to bring Mama Sharon. I feel like that would be epic.
Atakam yo.
Anyway, thank you guys for tuning in. I hope you enjoyed the show as much as we have enjoyed making it for you. Call your peeps to watch, to share, to like, to subscribe. Insert Sharon's line there.
You don't need to insert Sharon's line. Wewe nakuona uko TikTok una watch. Nakuona kwa Instagram pia uko on ume double tap nini nini na huja kuja YouTube kutuona. Natuangusha.
Subscribe, guys.
Subscribe yo.
Subscribe.
Yeah.
Anyway, this is your host, the Lady Lusambili, and I'm your host, Timaaa. Until next time, kwaheri.